Ambalo napenda tena kutoa wito kwenu ninyi watumishi wa TARI. Napenda watu tuweze kujiendeleza zaidi kielimu. Kwa mtu yeyote anayependa kujiongeza kwa maana kuongeza elimu yake, mimi natoa fursa hii niweze kupata maombi mengi ya watu wanaopenda kujiendeleza. Alafu tutakaa mimi na wewe pamoja na Dr. Mafuru tuone sasa namna gani. Hatuwezi tukatoa wote mkaenda shule, lazima tuondoke kwa awamu. Lakini pia na kwa mtu anayependa, lakini kwa taasisi kama hii hakusoma ni lazima. Kwa sababu usiposoma utapitwa na wakati. Utakuwa mtafiti gani sasa wewe una elimu yako ya mwaka 75? Vitu vinabadilika hapa katikati. Lazima watu waende shule wakajifunze vitu vipya, si ndio dokta? Mtu asije akafika sehemu eti mimi nimechoka, mimi nimezeeka bana. Hata kama una miaka 60 sitakupeleka shule. Tuna imani kabisa kwamba miaka yako 60 unaweza ukatoka kule una miaka 60 kasoro ile elimu yako ulioipata, sisi hata tukakupa miezi miwili au mitatu ukatufanyia kitu kikubwa zaidi ambacho mtu huweza kuleta kutegemea. Kwa hiyo usifike sehemu hata jamani, wale ambao mna miaka ambayo imefika miaka 60 kabisa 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 mkaanza kufikiria mimi si tayari naonekana used. Hapana, bado sisi tunakuhitaji. Usijikatie tamaa, you never know about tomorrow. Kwa sababu wewe unaweza ukasema leo jamani, mimi na miaka 53, 54, 55 pengine najiona kama nimezeeka. Na tukafika sehemu umri wa kustaafu tukakuongezea ikawa miaka 65, kwanza utajiona kama bado ni mzee. Bado tutakuwa bado tunakuhitaji. Au tukafika sehemu tukakupa mkataba, sisi bado ujuzi wako tunauhitaji. Kwa hiyo jamani, kila mmoja aende shule. Ataenda shule, tutaenda kwa awamu na kila mmoja kwa kada yake. Yaani hakuna kada ambayo hatutaipeleka shule. Kila kada ataenda kusoma. Wewe ni katibu muhtasi utaenda. Nimeona kuna watu mpaka darasa la 7. Sio kwamba lazima tuwapeleke sekondari. Tunaweza kuwapeleka hata kwa short courses. Darasa la 7 wataenda kwa kozi fupi za kwenda kuwajengea uwezo ili na wenyewe waje kufanya mambo yao waweze kwenda kwa nini? Kwa wakati. Unaweza kufika mpaka mtu darasa la 7 sasa ajua hata kutumia kompyuta. Ataenda atampa elimu ya kompyuta, atakuja hapa. Sio unakiona kompyuta mtu anakiangalia anakiogopa. Hapana. Hamtaki ninyi tafiti mwanze kuogopa kompyuta. Inakuwa ni vitendo vya aibu eh. Mtafiti anaogopa laptop, anasema oh, na hiki ni nini? Hata kama ni darasa la 7 au na PhD, hata wazee wenye PhD zao wataenda kusoma tu. Wana wasisome jamani. Kwa hiyo tutalitizama hilo, tutabadilishana hapa mawazo na dokta tuone namna gani. Maana kikubwa kingine, wakati mwingine, wakati mnaweza kuwa mnahitaji kuwapeleka watu shule, lakini wakati mwingine mnakumbwa sasa na tatizo la kwamba tuna upungufu wa fedha na vitu kama hivyo. Lakini tutajitahidi jamani. Pale tutakaposhindwa wakati mwingine mafaili haya ya fedha tutaweka kwa pale, tunaenda kwa wakubwa kwenda kuomba, tunapiga magoti. Wakubwa tusaidieni, tunataka tuinue kilimo. Kilimo kinategemea na nini? Na usomi. Usomi ni fedha, usomi ni kuwapeleka watu shule waje na mawazo mapya. Si ndio?
Ndio.
Inawezekana pa dokta labda PhD yake ya mwaka 80. Sasa unafikiri 80 mpaka leo bado inafanya kazi? Maana ni kwa sababu kwamba hizi degree hakuna expiring date, lakini uwezo ukamwona mtu ukajua huyu tayari amesha expire. Kwa sababu hatumuoni kitu kipi ambacho ana deliver. Si ndio jamani?
Eh.
Hey. Sasa hizi PhD na zenyewe lazima ziende sehemu. Sasa na nani na hata jumba kama hili unaona kuna kitu kingine linachakaa, tunachukua rangi, tunapiga rangi. Sasa ndo kama hivyo hata kwa binadamu, kwa maana ya msomi, unachakaa, unatakiwa uende shule ukapigwe tena rangi. Ndio jamani eh?
Ndio.
Kwa hiyo msikate tamaa watumishi. Mimi napenda sana watumishi wa Wizara ya Kilimo mjiamini.